Akiongea tu kisa kaongea mwanamke tu ambaye kaolewa tu na mwanangu, uje ukanitoa kwenye nyumba yangu. Hivyo una akili timamu wewe?
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na mamake na Latifa. Napiga naye story kidogo maanake tumeanza kidogo wakafika ndugu zake ambao ni wa moto kweli kweli. Mama kwanza pole bwana.
Ai, kwa pole gani unaonipa walichofanya? Mimi naona kawaida, nishazoea mitaila hivi.
Nikajua tukijificha huko wale watu hawezi kufika bwana.
Wala kwanza mwenyewe nimepunga tu, nimekaa zangu hapa napunga zangu upepo, ni wakimbia wao kama na.
Mimi nikajua labda hivyo wanavyofanya utakuwa kidogo unaogopa unatetemeka.
Sasa mimi niogope? Khadija kabisa nikamuogope na mamake. Nishazoea mimi. Hao hizo maneno kumlomo, hawana lolote mbuli kumlomo hao.
Unavyowaelewa labda wao tatizo lao nini? Kwa nini wanakuja hivi wanayumba yumba hivyo? Ni kweli wanafikiri wanaweza kukuondoa kwenye nyumba yako au wanachofanya nini? Labda wanaleta dawa wanakuja kumwaga au ni nini kinachofanyika pale? Sielewi mimi kwa sababu sioni kama inawezekana wewe kutoka.
Yaani wale ni kujifariji tu. Akili yao kabisa wanavyokuja hapa, wanaona tukimfuata Mama Latifa tukimtisha katishika. Labda nitaondoka hapa niwaachie tena nyumba na taila lao wapate kuuza vizuri. Mimi kweli nihangaike, nipambane mpaka kibanda changu nimekinyanyua hivi, alafu tu mtu aje kunichukulia poa eti akiongea tu kisa kaongea mwanamke tu ambaye kaolewa tu na mwanangu, uje ukanitoa kwenye nyumba yangu. Hivyo una akili timamu wewe? Yaani katika wanawake na katika mataila, udada mimi naona mshika funguo wao.
Wananishangaza kwa kile wanachokifanya kwamba kweli kuna mtu anaweza katokea hivyo, yani kwamba aje kukutisha kwenye nyumba yako uhame, yani kwa kuambiwa hivi bwana, sijui ondoka kwenye nyumba yako, sisi hapa tunataka tuiuze, alafu kahama tu, hamna sababu, hudaiwi, hujafanya chochote.
Wapo mataila wasiojielewa hivyo kabisa, mtu akakutoa kwenye nyumba kisa mdomo, tutakunoga. Wamerogwa ngapi babu we? Toka tulipoanza kulogwa mpaka hapa. Mirogo mimi nishaizoea. Kuzoea kulogwa eti unanitisha eti kabisa ni aje mimi nyumba yangu mtaogopa Khadija ataniroga. Na mama yake kabisa eti tuje niitwe don dada. Uitwe dada kuna nyumba mwanamke mwenzio sio kwa na haya wewe.
Na hiyo Don Dada ndo anamaanisha nini kwa yule?
Hata jijo wenye ndazimu wako. Yaani wale wote wamekutana mama 50 lazi 50 majnun. Hawajielewi, visheta tu mimi nawaona.
Nataka niitwe Don Dada. Kwa mama mtu mzima kama yule anavyosema aitwe Don Dada, yani anafanyaje?
Kama yule aitwe don dada.
Kwamba ndo anamaanisha ile kama neno kama sister du.
Anajiona mdada mwali mwenyewe, kamaliza. Unatafuta kuitwa mama mjengo kwa nyumba za wenzio. Pagala lako linakushinda ule. Nyie kama mmeshamchukua Juma, mshamfanya msukule wenu, sitishiki. Wenyewe wanajiosha eti Juma kabandika maharage. Kama mtabandika maharage hata mbebeshe kuni. Nini maharage? Yaani mfanyisheni chochote, sishtuki. Kumbe mnafanya kusudi, mama yake nitateteleka kabla nitamfuata. Mwambie hivyo mwanangu, nitakubali kuuza nyumba, msinitesee mwanangu. Mfanyeni mnavyotaka. Mimi ni mwanamke mmoja ambaye sitetelekaji. Yaani unifanyie kitu fulani eti niogope tu, nije nikuombe msamaha pasipokuwa na sababu. Kwa staili hiyo Mama Latifa mia sipogi hivyo. Umempa mimba, sikushtuka. Leo umemwochesha vyombo, sijui mnampikisha, mnamkunisha nazi. Hayo ni mapenzi yenu, mimi hayanihusu na wala sitoumia kwa lolote. Labda niwaambie tu. Na soda na kunywa. Fanyeni mnavyofanya, mfanyeni chochote. Sikataka mwenyewe. Mwana kutafuta, mwana kulipata, mwache apambane.
Kuna familia ukizikaribisha ndani ya nyumba yako ni matatizo.
Kabisa. Na ndio maana aliposema eti usilaumu sijui ulipojikwaa, sijui ulipodondoka. Ni kweli. Kweli nimejikwaa, Juma ndo kasababisha yote haya. Kumuingiza Khadija ndani, nimeingiza nyoka. Nimeingiza matatizo kwenye familia yangu. Umeoa mwanamke, umeoa shetani. Mwanamke asiokuwa na future ya maisha. Mwanamke ndo anataka kukuharibia maisha yako. Huyu mwanamke kweli?
Inakwenda kushangaza. Hili swala la mwanao Juma kwamba anakaa kwao anatumikishwa haikupi shida kabisa, yani kabisa, au ni kwa nini unafanya hivyo na nyamaza tu unaacha endelee?
Mimi hainipi shida kwa sababu mtoto mwenyewe kwanza mpumbavu. Kwa sababu Juma mwenyewe akili hana. Alitaka nimchekee tu, aniuzie nyumba mimi nikae nimwangalie. Anaondoka kwa matabu, naenda kwa mkwe wangu Mama Khadija akapambane huko. Kwa sababu naijua ile sio familia. Ile sio familia, najua ipo siku tu. Na ndio maana sishughuliki naye kwa lolote, najua ipo siku ataleta mbaliga zake hapa. Kwa sababu najua Khadija sio mkaji na mtu wala mama yake sio mkaji na mtu. Wa nani wafadhila wale.
Wamekuja wamewaka.
Eti tunatakiwa maana mwanao tunamhudumia bure. Afu Khadija na mapenzi kweli huyu.
Matatizo matupu.
Kuna mambo ambayo yanaonekana kama ni mazito sana kwa vitu wanavyofanya. Wao wanajiamini nini? Kwa sababu sio kawaida. Au wewe una uwezo kweli kutoka kwenye nyumba yako kwenda kwa mtu sio ndugu yako, ukamwambia toka kwenye nyumba yako nataka niiuze? Na kinanishangaza kitu kwamba ni nini kile, ni wao wanachanganyikiwa au ni wewe ndo mpole sana?
Yaani wale mimi naona kama wao ndo wanachanganyikiwa. Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu huwezi ukamtoa mtu kwenye nyumba yake tumwambie toka, tunataka tuje kukaa, tunataka tuuze. Yaani akili yao nahisi kuna kipo wanachojiamini. Lakini pia siku zote wasitegemee uchawi mara 1000. Yaani wewe ukafanye kitu vyako ukiamini eti kuna uchawi. Amna. Mwisho wa siku anakuwa kama amechanganyikiwa. Unajua mimi namuona Khadija na mama yake kama amechanganyikiwa. So akili zao za kawaida. Yaani mwisho wa siku sasa ule uchawi wao umeharibu mpaka akili. Wanafanya mambo tofauti kama taira. Wewe mama Khadija kabisa, mama kabisa mtu mzima eti ukasema unitolee lazi. Hivyo una akili kweli wewe dada wewe?
Ile nayo ilikuwa ni nini ya kusema nakutolea radhi?
Kashachanganyikiwa kutembea na watoto wadogo nao pia kuna mpalana. Sasa mwisho wa siku zile laana anazowapa watoto mwisho wa siku zinamrudia mwenyewe. Ndio vile eti nitakutolea lazi, ukanitolea lazi mimi mangu mzazi we, sema itanipata. Ulivyokuwa una aibu, usiojielewa. Na ndio maana nikasema zima kamera na mimi naamua kuona shape yake ndani ukoje, chula mende. Mimi nitaogopa kutolewa lazi. Si unajizalilisha mwenyewe. Wewe ndio utafuta kiki mjini. Ana lolote.
Hii utafuta kiki. Kuna watu kweli wamefikia level mpaka wanapiga picha za uchi, labda wanatoa hizo video.
Ndio, alafu sasa upige picha za uchi za mazingira yako yenyewe safi. Unataka kuchefua watu tu kwenye mitandao huko. Mwili unakutu kibao.
Kuna umuhimu wa kuwa mtu maarufu. Kweli kabisa, ukiangalia unaona kabisa bora niwe maarufu, labda kuna faida fulani watu wanapata.
Wapo watu wanaotaka kuwa maarufu kwa manufaa yao. Mwenyewe anavyoona labda akipata maarufu, asilimia nyingi wanawake wengi wanategemea wakipata umaarufu labda watapata mibwana yenye hela. Si umeona shoga yetu na alivyoitafutia ile kiki, mwisho wa siku sasa hivi ambassador wa nywele. Au hujajua? Mke wa kaka anaosumbua mara naanika sio kaika mwadalo sio kafanyane, mwisho wa siku kashajitafutia kiki, sasa hivi ambassador wa nywele fulani.
Okay.
Mjini ndio kiki wanazotafuta. Sasa hiyo kiki yako shoga yangu endelea nayo tu. Tupate muendelezo wako. Sio siku mbili tatu chali.
Na kiki za hivi zinaishaga tu ghafla, hazieleweki ni kwa nini?
Yaani zinayayukaga tu. Zinayayukaga tu. Mwisho wa siku zinakufaga kama kifo cha mende. Kichwa chini miguu juu.
Na kina Khadija sasa wamekuja wamepata moto.
Ndio wamepata moto. Watafute. Hii siteteleki. Nyumbani nimekaa tu nawaangalia naona mataira. Yaani mimi wenzao hata anishughulishi kabisa. Anishughulishi hata robo. Yaani mimi nitoke kwenye nyumba yangu nikae tu naangalia nikuogopeni nyinyi. Yaani safari tutarogana. Mzi anasema ukijua huu yeye anajua hivi. Mwisho mpaka kitaeleweka.
Unategemeaje sasa utaondoka kwenye nyumba yako au wao wataendelea kukusumbua kwa sababu amesema akirudi wanarudi kivingine?
Kuendelea kunisumbua waendelee tu kunisumbua. Mimi hata siteteleki. Mimi nipo hapa. Yaani hapa sitikisiki, siondoki, watafeli wao. Hiyo roho msukule wao walichukua huko huko wakalifanyie tu kazi. Lakini sio mimi.
Baba yake Juma anajua haya mambo yanaendelea huku mjini.
Anajua kila kitu. Anajua yote.
Naye anachukuliaje sasa?
Achukulie nini? Anamuona tu mpumbavu. Unajua Baba Juma mara nyingi yeye hapendagi sana kuongelea vitu hivi. Yeye anakuambia tu atajijua mwenyewe ana akili, mpumbavu huyo. Kama kaondoka hapo nyumbani mwache aende na wala usimfuate. Mtoto kata ila.
Na ile ni nini kwamba Juma ana matatizo kidogo au labda ni korogwa?
Mimi naona ule wamemloga sana. Walivyomchukua kipindi kile msukule ndo wamemharibu kila kitu. Kwa zile akili zake nahisi kama ziko kwenye ungo anazipeta tu, hajazirudisha vizuri. Sababu mwanaume kabisa mwenye akili yako, mtoto kabisa mwenye busara zako, huwezi ukaongea upumbavu kabisa ukakaa tunashikilia kabisa uuze nyumba na umetoka hapo unajinadi kabisa nenda ukweni. Liache leo shweshe vumbi huko. Tena mlipikisha hilo, mlifanya kama gurudoza.
Naenda kwa Khadija.
Yani hilo walipeteshe mchele, walifanya kama houseboy humu ndani. Mngekuwa na ng'ombe mkakawa mkata majani. Siumii hata robo, mfanyisheni mnavyotaka kwa sababu ana akili. Atakapopata mateso, atakapojitambua ndo atajua yeye nani.
Okay. Tutegemee nini sasa Mama Latifa? Kwamba labda utafanikiwa utamrudisha Juma au wewe utaacha Juma aendelee kubaki huko huko kale?
Yaani mimi nia yangu yule mtoto simuone mimi huruma Juma.
Kwa kitendo chake hii, akili yake mbovu aliyoionyesha hii, mzazi eti nimuonee huruma kwa sababu yeye anataka mimi kuniharibia maisha yangu na watoto wangu wa baadaye. Yeye nimfuatishie akili yake. Yes, kaona kule kapachagua ndio sehemu yake sahihi. Mwache akateswe huko. Mimi nanihusu nini sasa? Si ndio alipokuona sahihi? Yeye kamuona mama Hadija mama yake mzazi alomzaa na Hadija. Kwa kule ndo sehemu yake sahihi aliondoka, na ndio maana kaondoka kwa nyodo. Nenda kwa mama mkwe, basi mwache amfanyishe kazi. Sishtuki kabisa mimi ninavyokuambia mwandishi. Sishtuki hata robo. Wamfanye wanavyofanya. Tena wazidishe. Atakapoona ule uchungu ule ndo atakaporudi hapa. Atakapochoka, atakapofanya, atakapoteswa kule na mama awezie, ndo ataona uchungu, ndo atarudi hapa.
Una mpango labda wa kwenda kwa mganga ili kumaliza haya matatizo?
Siendi kwa mganga nipoteze hela yangu nikatake kuku mwenyewe na amnaye. Siendi kokote. Kwa Sala Juma eti nikamvumbua akili na wakati akili yake tu mwenyewe chafu. Maana vitu vingi tunaweza tukasingizia tu fulani kalogwa, amna kulogwa, amna nini. Juma hajalogwa, anajiendekeza akili yake.
Ni akili yake tu yeye mwenyewe hivyo ndivyo.
Akili yake tu mwenyewe mbovu, kutaka kuuza nyumba babako. Umtoe mamako eti arudi shamba kisa tu umridhishe mwanamke umpe hela. Kalogwa kweli wewe. Si anajirogesha mwenyewe akili yake. Alafu mtu kama mimi nimuone huruma nini? Sitoi mimi hela yangu sababu ningeenda kwa mganga hapa, nitambua nilete laki, sijui nini, si bora nikanunue vijola mimi nivae. Tambua kuku mwenyewe na amnaye, kuku wa kienyeji tunakaza kula kuku mitaila tu barabarani na mwenyewe na amnaye. Sitoi hela yangu, endelea tu akutese kwa kufiligise. Ukishachoka sasa utarudi hapa.
Hivi kuna mapenzi ya kuonga mpaka mali za wazazi wako? Yaani mtu labda anaonga shamba na kuta alipewa na babake au labda nyumba kama hivyo ameachiwa na wazazi wake, tena bado hamjamwachia auze kwa sababu ya mapenzi.
Huo ndio utaila sasa, mna mapenzi pale. Mapenzi gani ya kipumbavu hayo? Kwa sababu vitu unavyovitoa una leo na kesho, huyo ni mwanamke tu, mtakuja mtaachana. Halafu unaishi maisha gani? Na mwanamke yote anakuambia eti uza kitu fulani umnufaishe, huyo sio mwanamke. Mwanamke siku zote anataka yeye ndio maendeleo yaje. Mume wangu sasa hivi inabidi tununue hichi, tununue hichi, tununue hichi. Lakini mwanamke kila siku anakushawishi wewe muuze vitu, kila siku muuze vitu. Sasa huyo mwanamke matatizo haya.
Okay. Neno la mwisho tunapomalizia kwa hawa wawili, mama na mwanaye, Mama Hadija na Mama Hadija mwenyewe.
Mimi ninachomwambia tu mwanamke mwenzangu, kama Mama Hadija jitambue. Wewe sasa hivi sio mtoto mdogo. Wewe sio kumuunga Hadija mkono kwa matendo yake anofanya. Na aliyakuwa Hadija na Juma wameshazaa na mtoto. Wewe unategemea mjukuu wako nini atapata? Bado wewe ndo akufanya mipango ya kumuelewesha mwanao aijengee mipango familia yake izidi kuwa imara, Mwisho wa siku wapate na hata kibanda chao. Wewe ndo unamtia moli mtoto wako. Mama gani usiojielewa wewe? Mama gani usiokuwa na akili wewe? Yaani mama baada ya kukaa chini kumshawishi mtoto wako mambo mazuri, ndo kwanza wewe ndo unaongoza kibendera. Unasikitisha mwanamke mwenzangu kiukweli. Yaani katika kila stage unasikitisha na unatia aibu. Mama gani usiokuwa na akili wewe?
Kama tumeacha neno kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.